Imamu, shehe, mchungaji, askofu, mtume. Freemason anajificha nyuma ya siku ya wanawake duniani. Hiyo ni oda. Ni miaka 101 tangu siku ya wanawake ianze siku ya wanawake ianze mwaka 1975. Siku ya wanawake duniani ilitambuliwa rasmi na Umoja wa Mataifa UN, na tayari harakati hizi zimefanikiwa kuingizwa makanisani na misikitini, ambapo wakati dunia inasherehekea siku ya wanawake duniani kila mwaka ifikapo Machi 8, huduma za ibada zinafanywa na wanawake ikiwa ni sambamba na mwanamke na wanawake kuwaruhusu wanawake kuwa wachungaji, maaskofu, wazee wa makanisa na mashemasi pamoja na vyeo vingi vya uongozi bila kufuatwa kwa kile kinachofundishwa na Biblia. Hawafuati Biblia inachosema kwamba mwanamke sio mchungaji, sio shehe, sio imamu, sio mtume, sio askofu, lakini wanafuata maagizo ya tazama makala, Tazama Tanzania, Jumanne Machi 19 mpaka Jumanne Machi 13 mpaka 19, 2021. Ndugu zanguni, Freemason wanajificha nyuma ya siku ya wanawake duniani. Hiyo ni oda. Ni miaka 101 tangu siku ya wanawake ianze mwaka 1975. Siku ya wanawake duniani ilitambuliwa rasmi na Umoja wa Mataifa UN, na tayari harakati hizi zimefanikiwa kuingizwa makanisani na misikitini, ambapo wakati dunia inasherehekea siku ya wanawake duniani kila mwaka ifikapo Machi 8 mwezi wa tatu, tarehe 8 mwezi wa tatu, huduma za ibada zinafanywa tarehe 8 mwezi wa tatu, huduma za ibada zinafanywa na wanawake, ikiwa ni sambamba na wanawake kuwaruhusu wanawake kuwa wachungaji, maaskofu, wazee wa makanisa na mashemasi pamoja na vyeo vingi vya uongozi bila kufuata kwa kile kinachofundishwa na Biblia. Angalia gazeti la makala Tazama Tanzania, Jumanne Machi 13 mpaka 19, 2012. Angalia gazeti la makala Tazama Tanzania, Jumanne Machi 13 mpaka 19, 2012. Wanawake wachungaji na wanawake mashemasi sio viongozi katika kanisa. Angalia kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasema, angalia Timotheo wa kwanza 2:8. Basi nataka wanaume wasaishi kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Angalia Timotheo wa kwanza 2:12. Usimpe mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Angalia Wakorintho wa kwanza 14:34 mpaka 65. Wanawake na wanyamazi katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Petro wa kwanza 3:1 mpaka 7. Ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Timotheo wa kwanza 3:1 mpaka 2. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, au mwanaume mwenye mke mmoja na watoto. Timotheo wa kwanza 3:8 mpaka 12. Timotheo wa kwanza 8. Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa kwanza 3:8 mpaka 12. Timotheo wa kwanza 3:8 mpaka 12. Mashemasi na wao waume wa mke mmoja. Mashemasi wao wanaume wa mke mmoja, kama vile askofu au mwanaume mwenye mke mmoja. Na shemasi ni msaidizi wa askofu. Ni msaidizi wa askofu. Shemasi na wao waume wa mke mmoja. Mashemasi wao wanaume wa mke mmoja. Na askofu wao wanaume wenye mke mmoja. Yeremia 8:19 mpaka 22. Kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu nimeumia mimi, nimevaa kaniki. Watu wanapoomba wanawake, Mungu anaumia, mmemvalia kaniki. Yeremia 7:18. Wanawake ukanda unga ili kumfanyizia malkia, ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi. Mwanamke Mungu anamwita ni sanamu. Watu wanapoona malkia wa mbinguni wanapokuwa wanapiga kelele, anasema hizo sauti zisikie Mwenyezi Mungu. Wanawake ukanda unga wanasema neno la Mungu ili kufanyizia mikate malkia wa mbinguni shetani na kumiminia miungu mingine, anasema ile ni sanamu, sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi. Mwanamke sio mchungaji. Angalia utawala na uongozi katika kanisa. Utawala na uongozi katika kanisa. Sifa na tabia za kanisa la Mungu. Watu 1 mpaka 8, Timotheo wa kwanza 3:8 mpaka 13, Wakorintho wa kwanza 11:3 mpaka 4, Wakorintho wa kwanza 11:7 mpaka 8. Utawala katika kanisa, wanawake wachungaji na wanawake mashemasi sio viongozi katika kanisa. Angalia, andika Timotheo wa kwanza 2:9 mpaka 15, Timotheo wa kwanza 3:8 mpaka 15, Petro wa kwanza 3:1 mpaka 7, Wakorintho wa kwanza 14:34 mpaka 35, Wakorintho wa kwanza 11:13 mpaka 14, Wakorintho wa kwanza 11:5 mpaka 10, Yeremia 7:18, Yeremia 8:19 mpaka 22. Sifa na tabia za kanisa la Mungu. Sifa na tabia za kanisa la Mungu. Waefeso, andika Waefeso 2:20 mpaka 22, Waebrania 4:4 mpaka 11, Ufunuo 12:1, Zaburi 19:7 mpaka 8, Ufunuo 14:12, Isaya 8:20, Ufunuo 19:7, Ufunuo 19:7 mpaka 9, Ufunuo 12:17, Waefeso 4:5 mpaka 12, Isaya 28:9 mpaka 13, Mhubiri 7:27, Wakorintho wa kwanza 14:32 mpaka 63, Kumbukumbu la Torati 29:29. Mawasiliano, tazama mahubiri mtandaoni, funguka mfahamu Mungu upate maisha ya milele. Angalia YouTube na Instagram, andika password 07 56 80 67 53, andika account Pastor Makerubi, email makerubi.gmail.com. Weka hazina ili roho yako ipate pepo. Saidia kazi ya Mungu, weka zaka mtandaoni.